Jana katika kipindi cha Big Sunday Live, jana kipindi kilikuwa hot eh?
Ehe.
Nilikuwa hatari
Okay.
Jana kipindi kilikuwa kizuri sana. Tulimuona msanii Mimi Mars, roho ya Marioo Toto
Marioo.
Ehe.
Badi.
Mtoto mbadi.
Wewe unavyoona kwanza wanaendana
Wanaendana tu.
Marioo na nani na Mimimazi wanaendana.
na Mimi Mars au kwa sababu mshazoea machoni
Sio kuwazoea machoni. Mapenzi bwana, mkipendana tu yani.
Mapenzi kupendana tu inatosha, si ndio Dida?
Yani kuendana kwamba alitakiwa Mimimazi awe na mwanaume wa design gani labda Juma.
Afu unajua Mimimazi amezaliwa mwaka gani?
Kama quick laka hivi.
Kwa nini kuiklaka?
Kwa nini?
Yaani naona unajua kuna swag fulani hivi ukiziona unaona kabisa hizi swaga zipo on point.
Hapana, wanaendana.
Sasa swaga zake ziko kwa Marioo.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unaringa umepima.
Afu unajua Marioo ni mkubwa kwa Mimimazi.
Utaji juu. Nani mkubwa?
We Mimi Mars, we chombo nungu Mimi Mars.
Nani Mimimazi amezaliwa mwaka 1994.
Marioo,
Marioo amezaliwa mwaka 1990.
Una uhakika?
una uhakika? Wewe umejuaje?
Yaani kama baba yao jamani.
Wewe umejuaje?
94 kwa sababu Mimi Mars ndio babu na chai yako inapoa, pumzika utaendelea kesho.
Umejuaje? Tuanzie hapo. Kumbe unaangalia vitendo vya muda.
Yeye Mimimazi ndo kasema amezaliwa 94.
Singine kajipeleka kajirudisha nyuma kwa sababu ya niliu tu bwana asionekane mkuu.
Wewe unamuona tusema maisha tu ndo katika utafutaji amewahi.
Basi kuna video ambazo zilikuwa zimesambaa hapo nyuma kidogo ikimuonyesha Mimi Mars akiwa nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz wakiwa kwenye jacuzzi wakiogelea. Lakini si kwa ubaya, kwa sababu wenyewe hawakuweka wazi kwamba walikuwa katika hali ya kimahaba ama walikuwa tu kwa sababu ndani, ukiangalia ndani kwa Diamond studio zake mwenyewe ana rekodi nyumbani kwake. So wasanii wengi ambao yeye anataka kufanya nao kazi huwa wanamfuata nyumbani kwake. Labda baada ya pale waliingia kwenye jacuzzi, kuna hawakuwa wawili, walikuwa wengi kama watatu sijui wanne kama sijasahau.
Wakaingia kwenye jacuzzi.
Lakini watu sisi wa Mbeya tulichukulia kwamba mzee wa kunyakua na nini, basi sengine tayari tena.
Kwa sababu Diamond mzee wa kunyakua au ni nini?
Lakini wenyewe hawakuweka wazi. Marioo katika Insta story yake, na kurudisha nyuma kidogo, yeye aliandika kwamba aliulizwa na shabiki kwamba katika maisha yako kitu gani ambacho hutokuja kusahau, na Marioo aliandika kwamba sitokuja kusahau siku ambayo nimemuona mtu wangu wa karibu yupo kwenye jacuzzi anaogelea na rafiki yangu wa karibu. Ili niuma sana.
Kwa hiyo yeye Marioo alisije?
Tayari.
Wasafi, Wasafi FM.
Chuo cha Tanzania Institute of Project Management inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa ngazi ya certificate na diploma kwa muhula utakaoanza mwezi Oktoba mwaka 2022. Certificate in Business and Project Management, muda wa mwaka mmoja. Vigezo vya kujiunga: D angalau 4. Diploma in Business and Project Management, muda miaka 2. Na vigezo vya kujiunga: certificate kutoka kwenye chuo kinachotambuliwa na NACTE au TCU au Form 6, awe na pasi moja na subsidiary moja. Kwa maelezo zaidi unaweza kututembelea chuoni kwetu Dar es Salaam City Center Posta, karibu na mnara wa askari, au tupigie simu kupitia 0620515611 au 0764690000 au 0754520353.
Haya. Ikawaje Juma?
Na jana kwenye kipindi cha Big Sunday Live walimuuliza hilo swali, waliweka katika ile challenge zao wanazoziwekaga wakina Lil Ommy na Amigel na nani Ray Mshana, walimwekea picha ya Diamond pamoja na Marioo, wakamwambia hivi, katika hawa wawili ukiambiwa utoke naye kupata chakula cha usiku, yani dina, nani utatoka naye?
Ray Mshana.
Na hivi ndo alivyojibu.
Pale kuna Diamond Platnumz na kule kuna Marioo. Nani unaweza ukaenda naye out for dinner?
Asante. Nani huyo? Nani? Msimama uliosema.
Amesema nini?
Asante.
Mi amor.
Amesema mi amor.
Amesema mi amor.
Asante.
I like that.
Mi amor. Mi amor si ndo Marioo?
Ndo Marioo.
Marioo.
Sasa uzani ningemtaja nani sasa?
Ah, okay. Angemtaja huyo tu.
Wakati usingizi wake ni Marioo, utakaachike?
Nikuite jina gani?
Mwenzangu.
Nikute jina gani?
Ila Marioo naye ana nyimbo za kulalamika.
We hatari.
Za mahaba. Analia sana kijana wangu Bwana Omari, analia sana.
Ukitendwa.
Anaitwa Omari kwa.
Omari.
Lakini sio Tambwe.
Dida.
Mi Amor.
Mi amor.
Miamo.
Moja kati ya ngoma bora kabisa za mapenzi.
Kabisa pendwa.
Chota mihela.
Chota chota miela. Jamani miela yo. Wasafi FM miela.